Habari za wakati huu mtazamaji wa Azam Sports HD, ni kukaribisha sana sasa moja kwa moja, ni wasaa mwingine tunakutana kama kawaida ilivyokuwa siku ya Jumanne 3:30 hapa tunaenda sawa kabisa na ile tiki taka ambayo ndani yake pia inabeba promotion kubwa kabisa ya KWEA PIPA TWENZETU Hispania. KWEA PIPA TWENZETU SPAIN ndo ambayo inaendelea, na kama unafuatilia vizuri ukiwa na kumbukumbu nzuri ndani ya tiki taka ya mwisho ile ndo ilikuwa wiki ya saba ambako hasa walikuwa tunatoa yale maswali ya mwisho na tayari tumepata wale washindi wetu wanne wa wiki ya mwisho, moja kwa moja tukiwa na fungu ama kundi la washindi 25 wa wiki zote saba. Nachojua mimi ni kwamba wako 25 tu, lakini kama kuna utaratibu mwingine mratibu mwenyewe wa shindano pia yupo, Wasiwasi Mwabulambo atakuwa hapo kuhakikisha kwamba unakwenda sawa bin sawia mpaka pale ambako tutakuwa tunasema tamati. Tikitaka ndo hewani hivi sasa, uendelee kusalia nasi na moja kwa moja tunaanza kwenye ile promotion ya KWEA PIPA TWENZETU Hispania. Mimi naitwa Hashim Ibwe, hapa nitakuwa na Jeff Lea pamoja na Wasi Mwabulambo. Wasi, nasikia bwana wako 25.
Naam. Kabla hujaenda huko, fitna zako zimefeli. Piga fitna, piga fitna. Nimerejea. Nimerejea. Wiki iliyopita tulipiga pembeni. Nimerejea wiki hii.
Unajua ikifika wakati wa kupanda lile jembe kubwa la kukatulia litumiki, kinatumika kidogodogo cha kupanda.
Ndio.
Kwa hiyo ukishapanda unaendelea na safari, itapalilia na jembe lingine.
Mimi nishaongea na watu nikamwambia vigezo na masharti kwa wengine.
Ila wewe ndo mwenye shughuli yako.
Mimi ndo mwenye shughuli yangu jamani, hata walau basi hata airport nisifike airport.
Sasa Wasi, nasikia kuna washindi 25.
Ndio.
Na katika watu hao 25 nini hasa ambacho kimetokea?
Kama kawaida, kumbuka kwamba ile tangazo lilivyokuwa linasema kwamba KWEA PIPA kuelekea wapi? Spain, ambapo unaenda kushuhudia mechi kati ya Granada na nani?
Na Real Madrid.
Na Real Madrid.
Uwanja Los Carmenes.
So mwingine, lakini unatakiwa ufuatilie tu vitu vichache ambavyo vinaweza kukufanya wewe kwenda wapi? Kwenda Spain.
Moja.
Ambapo moja ilikuwa kwamba lazima wewe uwe unaangalia kwanza Azam TV kwa sababu promo yenyewe inaenda kwenye TikTok. Umeona? Kwa hiyo kwingine ukiangalia umebugi man. Lakini kubwa katika hayo ni kwamba wewe lazima uwe umeweza kulipia kingamuzi chako kwa miezi mitatu mfululizo. Jeff anakumbuka.
Yaani sio ni, kwa hiyo ngoja kwanza Wasi.
Kigezo cha kwanza hicho.
Nikienda kulipa hiyo miezi mitatu kwamba bwana na, kama cha kwangu ni cha 15,000.
Ndio.
Natoa 45,000 fresh.
Ukitaka hivyo sawa. Sio mbaya.
Vinginevyo?
Lakini vinginevyo kwamba katika ile historia yako. Kwa sababu mambo yanaenda na Na historia.
historia.
Katika ile historia yako. Je, umekuwa unalipa miezi mitatu mfululizo? Yaani kwamba wewe kila hata kama mwezi hujaisha bado ushalipia.
No.
Yaani ndio tulikuwa tunataka mtu kama huyo. Loyal customer ambayo yule anasema mimi na Azam, Azam na mimi.
Azam dam dam.
Dam dam. Yaani ukimchanja hivi
Nimekunywa maji ya kingamuzi cha Azam.
Nani inatoka uhai, inamwagika pale fu. Unajua sasa huyo. Azam TV mwanzo mwisho.
Haendi. Sawa.
Aliyokuambia hivyo waende wapi? Lindi. Subiri nikuonyeshe taratibu ya mambo.
Wasi, ambacho atakifanya mtazamaji wa Azam Sports HD ni kwamba Wasi ataendelea kusalia nasi hapa studio na hana mpango wa kwenda kokote. Kiukweli tumemrejesha tu kwa sababu ndo hatua za mwisho na funguo anazo yeye, tiketi anazo yeye. Kwa hiyo tukimtoa sasa hivi mambo huenda yakakwama. Lakini mchakato ni ule ule, uwe na passport, uwe unaangalia Azam TV, lakini uwe mtu ambaye unalipia kingamuzi chako ndani ya miezi mitatu pasi na kuacha. Lakini pia Tikitaka ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata zile taarifa mbalimbali ambazo naenda. Hivi sasa hebu tuende tukaangalie watu wa kwanza kabisa. Hawa ni washindi wa kwanza watano Wasi.
Ndio.
Ambako tuna bwana John Richard, Omar Majani.
Wiki ya kwanza hii.
Emilian Mbogela, God Bless Kinisa na Mario Makala. Hawa ndio washindi walioingia kwenye lile kapu la mwisho la mchekecho watano wa kwanza. Ukiangalia pale mwisho kwenye ushiriki wake, amelipia.
ndio Amelipia Zote tano.
zote tano. Kwa hiyo shida nao
amelipia, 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 amelipia.
Amelipia.
Kwa miezi hiyo mitatu. Kwa hiyo huyu tiki na watu hawa watano waliopatikana hapa tutakuja kukupa maelekezo yao wanachotakiwa kufanya sasa baada ya kuona majina yao pale.
Huna shida nao.
Wako vizuri. Mr. Johnny, Mr. Omari, Mr. Emilian, Mr. Godbless, Mr. Mario. Wote sina shida nao.
Kokote pale ambapo upo mtazamaji wa Azam TV, hawa ambao unaona hivi sasa ni washiriki ambao wameingia kwenye kapu la mwisho, wale watano wa kwanza kwenye 25.
Ndio.
Utaratibu mwingine anao Wasi na pale umeona kuna zile namba zao za vingamuzi, jina lake.
Sio namba za simu zile, maana watu wengine sasa wakaweka za kuwapigia.
Sasa kuwatafuta.
Oh, mwanangu na nini pena mimi basi mimi na mimi nije, wewe ujifanye unaumwa. Hizo ni namba za dekoda zao. Hata ukipiga iendi. Wajue hilo.
Chini pale kuna mkanda mweupe umeandikwa wafike Azam TV Tabata Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka
2
Yaani Ijumaa hii.
2017.
na 17 Ijumaa hii
Ijumaa hii.
Ijumaa ya wiki hii.
wafike kokote waliko.
Zinapita siku mbili, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Kwa sababu nakumbuka wewe wakati unaongea nao mwingine anakuambia niko Ludewa, umenielewa? Niko sijui Sumbawanga, niko Njombe.
Niko Njombe.
Sasa wote hawa wanatakiwa wawepo mjini by Ijumaa.
Watano wa pili hao hapa, Jeff pamoja na Wasi. Bwana Dennis Raphael Uwesu Mbala, God Listen Mtui, Kasim
Kalipia. Kalipia.
Kasim Malela,
Malela na Bernard John.
Kalipia. Kalipia.
Hawa ni washiriki.
Na Uwesu Mbala pia umemwacha pale. Uwesu.
Nimemtaja Wasi.
Umemtaja, sikusikia. Lazima tuconfirm haya mambo. Lazima tuconfirm.
Siwezi kulalia bahati ya mtu nje, lakini Wasi ujue ndo naenda nao tena. Au ndo naenda nao ujue.
Kundi la kwanza wangapi?
Watano.
Kundi la pili?
Watano.
Jumla
10.
10. Bado tuna safari ya makundi mengine matatu.
Change hairudi hapo. Ndio. Wafike Azam TV Tabata.
Una shida nao hao?
Ijumaa. Ndio tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2007.
Yani kwa namna ambavyo unawaona hapo, una shida nao?
Mimi shida nao sina. Shida sina.
Kabisa.
Wote wamelipia. Simuona pale katika kompyuta, kompyuta yangu Ndio.
Ngoja nihakikishe. Dennis Rafael kalipia, Uwesu Mbala kalipia, Godlisten Mtui kalipia, Kasim Malela kalipia, na bwana Bernard John naye kalipia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Wasi Mwabulambo ni kwamba mnatakiwa mfike Azam TV Tabata Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2017.
Ijumaa
Ijumaa ya wiki hii. Tunazungumzia wiki ya 8 ya Tikitaka.
Taka inaendelea hiyo. Haijaisha.
Nasikia Jumapili kuna mambo.
Taratibu, taratibu, taratibu. Kwanza makundi, makundi.
Haya, basi. Kama umeweza kuliona jina lako katika ule mkumbo wa kwanza na mkumbo huu wa pili, basi moja kwa moja unapaswa kufika Azam TV Tabata Uhai Production siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 4.
Kundi la tatu.
Hivi sasa basi linafuata kundi la tatu.
Ndio.
La wale watu ambao wameingia sasa kwenye lile draw kubwa, lile draw
Draw kubwa. Ndio wote hao.
Kama kabati inakuwa ni ya nguo.
Ndio. Na ukifika Ubungo tuseme naenda Azam TV Tabata unapelekwa. Yaani huna haja maelekezo mengi. TOT pale jirani, NMB benki kwa pembeni umefika. Huna tatizo.
Kundi la tatu ile hapa Wasi, bwana Johnson Yombe.
Ndio.
Kuna ndugu mwingine anaitwa Tabusi Ndege. Kuna Oscar Shaw, Mr. Halid Idi na Yosima Lumonde.
Unajua kwenye shindano lazima uendane endane na hali halisi. Yule bwana anaitwa Ndege.
Na yeye anapanda ndege.
Huwezi jua. Sasa anaweza kupanda tu ndege na yeye akaenda zake Spain. Lakini bado kuna hatua zingine. Kwa hawa watano nao sina wasiwasi
nao, kwa sababu wote amelipia, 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 amelipia.
Sina Mwabulambo nao hata mmoja.
Bwana Johnson Yombe, Tabusi Ndege, Oscar Shaw, Halid Idi pamoja na Yosima Lumonde. Kama mnafuatilia Tikitaka hivi sasa, ni wazi tayari mmeweza kuyaona majina yenu. Sambamba na wengine ambao wameweza kuyaona majina yao katika wale wa kwanza, makundi mawili ya kwanza, ili ni la tatu, na moja kwa moja mnakuwa mmeingia kwenye lile draw kubwa. Ni moja kati ya watu ambao mnatakiwa kuingia kwenye ofisi za Azam TV siku ya Ijumaa
14 hiyo mwezi wa 4 mwaka 2017.
Tabata hapo, Mandela Road nje tu hapo.
Katika mwezi wa 4 iko moja tu ambayo ndio hiyo ya Ijumaa.
Ukifanya masiara tena imekula kwako.
Imekula kwako. Takuwa ni biashara reja reja badala ya jumla.
Imekula kwako. Reja reja.
Twende kazi baba.
Basi tumeweza kuona makundi matatu.
Kundi jingine.
Tumeona makundi matatu yale ya kwanza.
Watu 15.
Watu 15 wa kwanza. Tumebaki na watu 10. Hebu sasa turejee kwenye utaratibu ule wa ile namba. Ilikuweje kuweje pale mwanzo, namba ya bahati?
Ile namba ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu unajua kitu kilichotokea ni kwamba kama unafuatilia La Liga kila kitu unakiona na unakielewa. Umeona? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunauliza maswali ambapo alikuwa anaenda kwenye ile namba nyota 150 nyota ngapi? Unakumbuka?
Nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli ambayo kesho itakuwa
Alafu uko unajibu yale maswali ambayo yalikuwa 8. Katika kila maswali 8 kulikuwa kuna option au sehemu 4 za kuchagua, yani
majibu yameandikwa kwenye tarakimu zile 1 2 3 4.
Chagua jibu sahihi, unaandika la kwanza, unaandika la pili katika mstatili Namba yake.
Unaandika namba yake.
Kama jibu
Kwa mfano sasa Wasiwasi Mwabulambo anatangaza kipindi gani? 1 Azam News, 2 Tikitaka, 3 Adhuhuri Live, 4 Alasiri Lounge.
Unachagua sasa jibu pale.
Wasi anatangaza habari.
Oh, Tikitaka imekula kwako. Kwa hiyo jibu ukishaliweka lile, utumi hapo hapo ilikuwa pembeni, unatulia.
unakuwa unaliandika
Taratibu. Hivyo hivyo unasubiri swali la pili. Ukishapata yale majibu yako yote 8, ushaandikia zile namba zako. Kama jibu la kwanza ilikuwa ni 4, la pili 1, la tatu 2, ukishaandika kwenye mstatili wako, kisha unatuma kwenye ile namba.
Ndio yenyewe inatoa utaratibu namna
Inatoa utaratibu hivi.
Kwa Kwa hiyo kumbe, mtazamaji wa Azam TV, mambo yalikuwa ni rahisi kabisa.
Umeona, ilikuwa rahisi. Ndio.
Ukichanganya vile vigezo vya kwanza vya kuwa na passport, kuangalia Azam TV, kulipia kingamuzi chako ndani ya miezi mitatu, lakini pia kuwa unafuatilia tikitaka na ujue vizuri La Liga, moja kwa moja kulikuwa una kila sababu ya kuwa mojawapo ya washindi ambao hii leo ameingia kwenye ile draw kubwa ya kuelekea nchini Hispania. Kumbuka ni Los Carmenes Granada dhidi ya Real Madrid katika mji huo huo wa Granada. Nchi ni Hispania. Azam TV kiubwete kabisa, business class unaelekea huko. Tarejea hapa baada ya muda mfupi kuangalia makundi mawili ambayo yenyewe kutakuwa kuna maelekezo ndani yake.
Na uruzi juu.
Neymar makes his way into the box, gets past the defence, will cut this back, and it's Alcácer. Neymar makes his way into the box, gets past the defence, will cut this back, and it's Alcácer.
Basi ni wiki ya mwisho kabisa ile ambayo tunakung'amulia ama tunakuwekea wazi wale washindi takriban 25 ambao wameweza kuingia kwenye hatua ya kapu la mwisho. Lakini baada ya hapo pia kuna washindi ambao wale sasa ni rasmi moja kwa moja wanakuwa wanapatikana na wanakuwa wanaingia katika studio za Azam TV. Hapo nikisema hapo Wasi kidogo ataweza kaniona namna gani vipi, lakini nimeacha hapo, Wasi atasema mwenyewe ndo mratibu, na moja kwa moja basi utaweza kuwafahamu ni nani na nani hasa ambao wameingia kwenye lile kapu la mwisho ama mchujo wa mwisho kabisa wa kuingia kwenye fainali. Kumbuke kwamba wiki hii ndio hasa wanapatikana washindi wawili ambao wanakwenda Los Carmenes. Wasi, Bahapa Mtanga, Salum Masud, Luko Paston Mwelange pamoja na Musa James Chacha.
Wote wamelipia.
Hao wanne hao.
Wote wanne hao wamelipia vizuri tu, na wao wamepita katika ile duru ya kwanza, tunaenda katika duru ya pili. Kigezo unachotakiwa kukifanikisha sasa hivi ni kwamba Ijumaa tarehe 14 mwezi huu wa 4 wafike katika studio za Azam TV hapa Uhai Productions, Tabata TOT, pembeni na NMB, jirani na Mount Meru Filling Station, karibu na TOT na Niliu.
Na Niliu. Wasi, unajua kuna watu wanatamani kila siku wanamuona Jeff Flair kwenye TV, kila siku wanamuona Jeff Flair, wanamuona Wasiwasi Mwabulambo, wanamuona Walter kwenye TV tu.
Umeona bwana? Ndio. Waje muone live. Ndio.
Unajua siku hiyo akija na kwenye Ijumaa kuna selfie eh?
Waje nione hapa Wasi the Giant.
Wanataka kumuona Jeff bwana. Wanataka kumuona Jeff.
Wasi the Giant, giant mmoja mkubwa, mtu wa miraba minne, tall.
Wanataka kumuona Jeff na Walter.
7 feet point 5, hatari.
Wasi, wanataka kumuona Jeff na Walter tu, walikuwa message.
Mimi kwenye gari la basket ile mimi nalifanya hivi, siendi huku. Yes, man danki hivi, mimi na danki hapo.
Lakini wamesema hawataki kukuona, wamesema wanataka kumuona Jeff na Walter.
Na mimi nitakuwepo nitakuwepo kushare nao experience ya niliyoyaona Hispania na
Sasa yote yanayofanya inakuwaje?
Pengine
kuwagusia kidogo kile ambacho kwa wale wawili ambao
Ndio, hata mimi nitashare experience niliona Hispania,
wewe umefika umeenda.
watabahatika.
ndio kwenye YouTube, kwenye YouTube, kwenye YouTube.
Wewe Mwanza kwenye umefika. Mwanza umefika. Wasi wewe Mwanza umefika.
Mwanza? Nilifika.
Mwaka gani?
Kwani tunaongelea Mwanza, tunaongelea Spain hapa.
Ameenda sana Mwanza tangu
Hebu acheni mambo yenu bwana. Tuongelee mambo yetu
Haya.
enzi hizo.
hizo a long time. Tuongelee Spain bwana.
Tukaangalie kundi lile kundi la mwisho kwa usiku huu hapa leo ambao wasi yana ufafanuzi zaidi kikweli.
Wewe vipi bwana?
Ukiona hata mudi yangu wakati nalitaja kundi hilo imeshuka kidogo. Wasi, kundi la mwisho ili hapa.
Hey, nyekundu nyekundu nyekundu, red card, red card, red card.
Yohana Masala 6, Bwana Ali Ruhega, Sildion Simeo Batunika, John Sanya na Consolata Balile.
Hajalipa, hajalipia hata kidogo, senti 5 hajalipia. Alikuwa na kigugumizi kwenye malipo.
Hawa hawakuweza kulipia kingamuzi chao kama utaratibu ulivyokuwa unasema ndani ya miezi mitatu, na hata maandishi yao kule mbele yalivyoandikiwa hajalipia, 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 hajalipia.
Ndio. Kompyuta imeona hivyo, so mimi kompyuta.
Kwa hiyo wasi akienda kulipia sasa hivi
Too late. It is too late. This is a game. Kuna vigezo na masharti lazima zingatiwe. Toka mwanzo tulikuwa nasema, bwana ndugu yangu, sawa unaweza kujibu maswali, lakini je, umekuwa ukilipia miezi mitatu mfululizo? Sio lazima ukalipe sasa hivi, au kama unataka kalipie sasa hivi wakati tunaanza, uonekane umelipa miezi mitatu mbele. Watu hawakulielewa hilo. Sasa hicho kwa ni kigezo kimoja kikubwa kwamba je, wewe ni loyal customer wa Azam TV. Wale wa kwanza umeona wote walikuwa wamefanyaje?
Walikuwa wamelipia.
Hawa kwa bahati mbaya walijibu maswali vizuri, walifuata maelekezo vizuri, wakatuma majibu yao kwa wakati, lakini ilivyoenda kwenye kompyuta, kompyuta kule ikaonyesha kwamba bwana walikuwa na kigugumizi katika malipo yao ya kila mwezi. Kwa hiyo kwa bahati mbaya wamekuwa dis nini quality wanasemaga,
Yani vigezo na masharti
Disqualify.
masharti vimezingatiwa.
vilizingatiwa na vikatumika dhidi yao.
Kwa hiyo unajua kama ukienda kwenye umisi unaambia wote wakina dada nyinyi wazuri.
Lakini mshindi mmoja
Lakini mshindi mmoja kumbe yule ndo ana vigezo na masharti.
na masharti. Lakini kusema ukweli, na sisi tunawapendelea sisi washindi wawili.
Ndio, washindi wawili bado shughuli ndefu.
Kwa sasa twende tukaangalie basi kuanzia kundi la kwanza, la pili, la tatu na la nne ambao ni takriban washindi 19 walioweza kuingia kwenye ule mchujo kapu la mwisho kabisa, tukianza na bwana John Richard akiwa amelipia kingamuzi chake sawa kabisa, Omar Majani, Emilian Mbogela, Godbless Kinisa na Mario Makala, hawa tayari wamelipia kabisa kingamuzi chao. Lakini kundi la pili ni Dennis Raphael, Uwesu Mbala, Godlisten Mtui, Kasim Malela pamoja na Bernard John. Wote hawa nao wamelipia kingamuzi chao na moja kwa moja basi wanapaswa kufika kwenye ofisi za Azam TV Tabata siku ya Ijumaa tarehe 14 kwenye mwezi huu wa 4 mwaka 2017. Lakini pia kuna Johnson Yombe, Tabusi Ndege, Oscar Shaw, Mr. Haldi Idi, Yosita Lumonde naye tayari amelipia kingamuzi chake, basi moja kwa moja unapaswa kufika kwenye ofisi za Azam TV Uhai Production hapa maeneo ya Tabata siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi huu wa 4. Na kundi la mwisho ni hili ambalo lina Bahapa Mtanga, Salum Masud, Luko Paston Mwelange, Musa James Chacha.
Naam.
Kokote pale ambako mpo, utaratibu utakuwa unawafuata pia kupitia nambari zenu za simu na mfike basi moja kwa moja kwenye ofisi za Azam TV. Hawa washindi watano wa mwisho ni wale ambao wameweza kuwa wameondolewa kwa kupoteza sifa za kushiriki kwenye shindano hili moja kwa moja wakiwa wamevuka mpaka hatua hii ya mwisho. Inauma kweli kweli. Yohana Masala 6, Ali Ruhega, Sildion Simeo Batunika, John Sanya na Consolata Balile ndio ambao wameweza kutolewa moja kwa moja kuondoka kwenye mchakato huu kwenye hatua ya mwisho kabisa, wakiwa wamekaribia kualikwa kwenye ofisi za Azam TV kuweza kuona basi hata shughuli zinakwendaje na moja kwa moja ile draw kubwa. Wasi tukizungumzia draw kubwa ile, utaratibu ukoje?
Aha. Naam.
Maana nimesikia tangazo huko wangu Jumapili, Jumapili
Tangazo liko vile vile toka la mwanzo tulishasema mpaka la Jumapili hii tumeliongelea tarehe 14 mwezi wa ngapi?
tarehe 16, 14 wanafika hapa, Jumapili ndio tarehe 16.
14 wanafika hapa tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2017.
Mimi naomba kuuliza kitu kimoja.
Naam.
Kwa hiyo Jumapili hii unamaanisha kuna shangwe hapa linaendelea?
Ndio maana yake
Sasa ndio shangwe gani wasi?
Wale washindi wawili wa KWEA PIPA ndo tunawapata Jumapili hii, si
Mbona mimi sijui wasi.
taratibu kuna vitu vinaitwa grand finale.
ndio?
Sijafika huko bado. Taratibu.
Unachelewa
Haya basi.
Nachelewa vipi?
sana, unachelewa sana ndio maana.
Ama bwana akishafika tarehe 14. Kwanza hicho ni kigezo kingine. Kokote uliko ufike wapi?
Kwenye ofisi za Azam TV.
Usipofika
Usipofika tayari disqualified.
Usipofika imekula kwako.
Umeona bwana?
usimlaumu mtu.
Yaani sasa tunaendelea kukata tu, tunalima, tunalima, tunakata tu.
Sawa?
Kwa sababu mwisho wa siku nataka nibaki peke yangu, mimi ndo niende wapi? Niende Spain.
Na mpaka kwenda una. Yaani nikwambie tu ukweli, kwenda uende kokote.
Wewe utaona nitaingia kwenye buti ya ndege. Mimi nikwambie, sawa.
Mkikosekana wote nitaenda mimi. Maana ile visa yangu bado inadai mpaka leo.
Kwa hiyo tarehe 14 watakaofika watafanyiwa utaratibu mzima wa kuweza kujua jinsi gani Azam ina operate na kufanyiwa ile Pre nini ile pre production na nini, kuwaweka sawa kwa ajili Maandalizi ya awali, kwa sababu Jumapili saa 2 na kama na nusu hivi ndio tutakuwa tuna ile grand
Maandalizi ya awali.
finale.
Finale. Kwa kwenye grand finale ndo ile hatua ya mwisho kuwapata wawili ambao watakaenda wapi? Spain. Lakini katika hao watakao kuja, vigezo na masharti kufanyaje? Kuzingatiwa. Na acha niwaambie tu ukweli kwa sasa hivi, kwa sababu kama huna kitu fulani bora usifanyaje? Usikanyage, utulie.
Usije.
Kwa sababu la kwanza ilikuwa lipia miezi 3. Hiyo ilikuwa moja.
Hilo wamevuka. Hilo wamevuka.
Mosi.
Passport zipo.
Exactly.
Nikiwa na ile ya hivi ile.
Ile nani?
Zipo kwani siku hizi?
Wale wanaongea mambo gani?
Zipo hizo siku hizi.
Hati ya kusafiria kwenda ugaibuni.
Pasi.
Maana niseme hivyo labda tutaelewana.
Aya, kitabu cha kijani kile.
Sio kusafiria nenda kwa majirani. Sio kwa majirani. Barua kusema oh mimi natoka huku mimi fulani. Ile ni barua. Mimi naongelea ile yenyewe.
Kitabu kile.
Kitabu kile ukifungua pop kinatoka sura kwa hivi tena na pop sura yako iko pale na kila kitu ndio inagongwa mambo yale ili uende Spain.
Unafikiri Uta connect flight kwa
Unavyoelezea kama unayo vile.
Mimi naangalia movie naona.
karatasi.
Sasa cha msingi ni kwamba kama hauna passport katika hawa ambao wameshapita katika hili kundi tayari wamelipia miezi 3 lakini hawana passport, imekula kwao.
Safari hamna.
Hamna safari.
No.
Umenielewa? Kwa watakavyofika sasa hapa katika wale tutakaokagua, naomba cha kwanza naomba passport. Una passport kaa pembeni. Na huwezi kupata passport ndani ya siku 4. Haswa kwa serikali yetu hii huwezi.
Huwezi.
Umenielewa eh? Lazima tufuate, yani vigezo na masharti vinazingatiwa kutokea huko. Kwa sababu tunajua utaratibu wa kupata pasi inachukua muda gani.
Hapo
Kwa hiyo utakuwa tayari automatically umejirudisha reverse kama nani ile sasa, kama una mpango wa kufanya yote katika mkoa huu bora usije.
Yani too late. Kwa kuna haja ya kuweka kiingilio pale Chalinze.
Umeelewa? Sasa ukishakuwa kama una passport yako vizuri, ndio tunakuingiza sasa katika grand finale ambayo itakafanyika siku ya Jumapili tarehe 16. Hiyo live bila chenga, mubashara kama kawaida.
Mubashara. Kuanzia saa 2 Alafu tukitoka hapo
na nusu. tunaenda Spain, hamna kingine. Yaani wale washindi wawili wakishapatikana tunaenda square tulali mpaka tupate washindi hao Wawili.
wawili.
Hata wote wakiwa wanajibu maswali, lakini tunapata hao Wawili ndio watakaenda wapi?
wawili.
Spain. Wataenda na nani sasa niwaeleze. Lazima waende na
hapo kwenye kwenda na nani, naomba niachie mwenyewe. Kiukweli namba ya bahati ilikuwa ni nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli, na atakayekuwa anakwenda nao Hispania ni tutamjua siku ya finali. Wasi. Wasi. Ndio basi, sasa watu wataenda na nani Wasi ukiondoka? Wasi.
Umesusa au?
Nawaambiaje? Sawa. Yusufu mshikaji wangu. Nani Abu mshikaji wangu. Mzee babangu. Spain mimi naenda.
Sawa. Wasi. Ametuma email anasema wendi.
Utajuta.
Haya, Wasimu Bulambo ametuacha hivyo, lakini nikukumbusha tu kwamba Jumapili tarehe 16 mwezi huu wa 4 mwaka 2017 ndiko inafanyika ile grand finale ama ile tukio kubwa kabisa la kuhitimisha shughuli ile ya Kwea Pipa kwenda Hispania, ambako washindi wawili watakuwa wanapatikana kuelekea kunako mji wa Granada katika uwanja wa Los Carmenes kwenda kushuhudia mchezo kati ya Granada wenyewe wakiwa nyumbani wakiwaalika Real Madrid. Nikukumbushe tu Real Madrid hiyo ina Cristiano Ronaldo, ina Gareth Bale, ina Karim Benzema, ina James Rodriguez, ina kina Toni Kroos, Sergio Ramos, mabao ya dakika 90 na lakini pia Granada kuna mtu ambaye ni maarufu sana, amekuwa akiokoa michomo ya hatari, Guillermo Ochoa yuko pale. Kila mtu anatamani kwenda kuwaona, kupata nafasi zao.
Jamaa wangu mmoja anaitwa Andreas Pereira.
Umeweza kushuhudia pia, lakini basi nikwambie usikose Azam 2, Azam Sports HD pamoja na Azam Extra. Tutakuwa tunakwenda nawe sawa bin sawia. Wasimu Bulambo, Jeff, Lea, Hashim Ibwe pamoja na Walter Harrison. Tutakuwa hapo kuhakikisha kwamba tunapata wale washindi wetu wawili. Kizuri ni kwamba tutakuwa tunahitimisha ile promotion ya Kwea Pipa kwenda nchini Hispania. Kwa hivyo cha kufanya usikose kwenda kutizama. Tukirejea hapa basi tunaanza kuangalia moja kwa moja vile ambavyo vimeweza kujiri ndani ya Tikitaka, wakati Kwea Pipa tukiiweka pembeni. Usiondoke.